Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
21 mmeona imeandikwa vizuri, elimu magazetini. Huu ukurasa wa 21 na kuendelea, kila siku ya Jumanne utakuwa unawekwa kwenye gazeti la Mwananchi. Basi ningemwomba nimkaribishe mhariri mkuu wa hili eneo la gazeti mashuleni, elimu mashuleni, ndugu Abel Koyo, awaongoze ni kitu gani kinapatikana na namna gani ya kutumia ili mkiwa hata nyumbani kila siku ya Jumanne mwambie wazazi wenu waletee mje mkasome ukurasa wa 21 na kuendelea. Karibu Abel Koyo.
Watoto, mnajua kazi ya magazeti nini? Kazi kusoma, eh? Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Magazeti kama hayo ambayo mmeshika hayo yana kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza, kutoa habari. Sawa, eh? Lakini kazi ya pili, kufundisha. Kazi ya tatu, kuburudisha. Tumeelewana, eh? Kutoa habari, tuseme wote. Ya pili, kufundisha. Ya tatu, kutoa burudani. Sasa sisi kampuni ya Mwananchi tumekuja kwenu hapa kwa nini watoto wazuri na wapendwa, kutambulisha kwenu kuanzia wiki hii na kuendelea kila siku ya Jumanne, gazeti la Mwananchi litakuwa lina kurasa maalumu kwa ajili ya kuwafundisha watoto wa darasa la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Ndani ya hilo jarida hilo linaitwa Elimu Gazetini. Someni wote elimu. Sawa kabisa. Kutakuwa kuna mwalimu anafundisha stadi za kusoma, stadi za kuandika na stadi za kuhesabu. Tumeelewana? Lakini ili ufahamu kusoma na kuhesabu na kuandika, humu ndani ya jarida kutakuwa kuna hadithi za watoto, kutakuwa kuna maoni ya watoto. Watoto mtakuwa mnatoa maoni yenu, tunataka shuleni kuwe na hivi, tunataka rais atufanyie hivi wanafunzi, tunataka mbunge atufanyie hivi, tunataka wazazi watufanyie hivi. Kwa hiyo watoto mtakuwa mna nafasi ya kusema yale ambayo mnayataka. Mtakuwa mna nafasi ya kuandika hadithi fupi fupi kwa ajili ya kuwafundisha watoto wenzenu katika shule nyingine. Kutakuwa kuna chemsha bongo, kutakuwa kuna maswali na majibu, lakini haya yote lengo ni kufanya wewe mwanafunzi uweze kusoma, kuandika na nini? Na kuhesabu. Hili ndilo lengo la hili jarida linaitwa Elimu Gazetini, kutoka katika gazeti la Mwananchi linalomilikiwa na kampuni ya Mwananchi Communications Limited iliyoko pale Tabata Relini. Tumeelewana hapo wanafunzi? Tunataka kujua kusoma na kuandika. Hili jarida litawasaidia sana. Sawa, eh? Mtakuwa mnashirikiana wewe na mwalimu wako darasani, mkaenda nao nyumbani, wewe na dada yako, wewe na kaka yako, wewe na mama, wewe na baba, mtakaa chini mezani, mtakaa kule chini ya mti, mtakaa mezani, mnafanya maswali, mnasomeana hadithi, mnaandika, mnahesabu.
Na tumaini, mimi naitwa Rashidi Kejo, ni mhariri wa hili gazeti la Mwananchi. Tuko na timu nzima ya waandishi wa habari na watu wa usambazaji. Tumefurahi sana kuwa na nyinyi, na tunachowaahidi ni kwamba tutawaandikia vitu ambavyo mtashirikiana na mwalimu katika kuhakikisha kwamba mkifika darasa la saba mnakuwa shule namba 1 katika Tanzania. Semeni inawezekana. Asanteni sana. Kwa hiyo kila Jumanne mhakikishe mnapata gazeti ambalo lina la Mwananchi kwenye elimu gazetini, ili muweze kujifunza, na mkizingatia haya yatakayokuwa yanaelezwa hapa katika gazeti, tunaamini kwamba mtakuwa namba 1. Semeni tena, inawezekana. Nani ambaye anaona haiwezekani? Yupo? Hakuna, eh? Haya, Wote tutajifunza kwa bidii. Naamini kwamba mpaka Jumanne ijayo kila mwanafunzi ataweza kujibu maswali yote yaliyoko hapa. Si mnaona mkiangalia ukurasa wa 22, angalieni ukurasa wa 22. Tumieni gazeti moja kwenye dawati moja ili msije mkanani. Si mmeona? Si mmeona ukurasa wa 22? Si mtaweza kujibu haya? Mtaweza eh? Mmeona ukurasa wa 23? Mmeona jinsi ya maumbo? Halafu kuna ukurasa wa 24, mmeona? Wote si mtayaweza haya? Kwa hiyo tunaamini hili gazeti hata kama mtakwenda nalo nyumbani leo mtajifunza, na kesho mwalimu akija atawauliza maswali kwenye haya, si mtaweza kujibu? Haya, asanteni sana, tunawatakia kila laheri, na bado tutaendelea kuwaletea magazeti na kuwa pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba mnajifunza na mnapata uelewa mzuri ili mfaulu. Sawa sawa? Asanteni.
Linaitwa Elimu Gazetini. Hili jarida ni kwa ajili yako wewe mwanafunzi na mwalimu wako, wewe mwanafunzi na dada yako nyumbani, wewe mwanafunzi na kaka yako, wewe mwanafunzi na mama, au wewe mwanafunzi na nani? Na baba. Humu ndani ya jarida kutakuwa kuna masomo kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la kwanza, darasa la pili, la tatu na la nne. La kwanza na la pili, kwa sababu wao wanajifunza kusoma na kuandika, kutakuwa na masomo yanayohusiana na kusoma, kuandika na kuhesabu na vitu vingine vyote muhimu kwa ajili ya madarasa hayo mawili. Darasa la tatu na wao vile vile na darasa la nne nao vile vile watakuwa na mada zao katika nini? Katika jarida hili. Lengo letu sisi Mwananchi ni kuwasaidia nyinyi wanafunzi mtumie gazeti hili kama vile mnavyotumia kitabu, kama vile mnavyotumia ubao, kama vile mnavyotumia manila, mnavyotumia chati katika nini? Katika kujifunza, ili baadaye mjue kusoma na kuandika, lakini baadaye mjue masomo yenu mbalimbali, hatimaye mje mfaulu darasa la saba. Umeona? Nani anataka kufaulu darasa la saba? Hakuna, si ndio? Wote mnataka mfaulu, si ndio? Nani anataka kufaulu darasa la saba? Very good, vizuri. Sasa basi, hili gazeti litakuwa na hayo masomo kuanzia Jumanne ya wiki hii na kuendelea. Mungu akijalia, tutakuwa tunagawanya magazeti katika maeneo mbalimbali, shule mbalimbali kwa ajili ya nyinyi kutumia. Unachukua gazeti lako utaenda nalo nyumbani au utakuwa nalo shuleni, mwalimu atalitumia, au nyumbani wewe utaitumia na mzazi wako. Lakini vile vile, kwa sababu tunajua nyinyi wanafunzi mnapenda hadithi, mnapenda nyimbo, mnapenda chemsha bongo, mnapenda labda methali. Hili jarida vile vile litakuwa na haya mambo yote. Kutakuwa kuna michezo, kutakuwa kuna maoni, kuna barua, unaandika barua kwa mfano wewe mzazi, wewe mwanafunzi, unamwandikia barua mbunge wako, unamwandikia barua mwalimu wako, unamwandikia barua labda rais wako. Rais, tunataka utufanyie wanafunzi, utufanyie 1 2 3. Rais, tunataka sisi wanafunzi tuna njaa, tuletee chakula. Mwalimu mkuu, tunaomba tuletee maji. Kwa hiyo utakuwa wewe unafanya nini? Wewe mwenyewe mwanafunzi unafanya nini? Unaandika barua. Lakini jambo lingine, ukitoa hili jarida, bado kuna gazeti lote hili la Mwananchi. Utakuwa unasoma humu ndani, utapata habari mbalimbali za ndani ya nchi yako na nje ya nchi yako. Lakini mwisho wa siku tunataka na wewe unapokuwa kila Jumanne unapopewa gazeti ukajifunza, kesho kutwa mwambie baba, leo shuleni gazeti halijafika, naomba kanunulie na mimi nisome. Umeelewa? Utapokuwa unanunua, unajenga tabia ya mwenyewe ya kujisomea gazeti. Ukishakuwa mkubwa, ukishakuwa mama, ukishakuwa baba, ukishakuwa dada, ukishakuwa kaka, utakuwa na wewe unajenga tabia ya kununua magazeti. Sisi leo wenzenu sisi hatununui magazeti. Sisi kaka zenu, baba zenu hatununui magazeti kwa sababu wakati tulipokuwa wadogo kama nyinyi tulikuwa hatununui magazeti. Watanzania tunaambiwa hatutaki kusoma.
Tuko tu tumekaa tu hatusomi. Sasa tunasema hivi, hapana, wanafunzi wa JICA tunataka kuanzia leo mpaka mkishakuja kuwa wakubwa mje kuwa wanunuzi wa magazeti, mnasoma magazeti. Lakini tunataka vile vile na nyinyi mje kuandika, mje kuwa waandishi wa habari, mje kutangaza kwenye TV, mje kutangaza kwenye maredio, mje pale Mwananchi mwajiriwe, mnakuwa waandishi wa habari. Sawa jamani? Nani anataka kuja kuwa mwandishi wa habari? Vizuri sana. Kwa hiyo wakati wenu ni sasa hivi. Anza leo ili baadaye uje kuwa nani? Mwandishi wa habari. Wanafunzi, kuna swali? Wanafunzi, kuna swali kutokana na haya ambayo nimeyasema? Naomba mniulize maswali. Kabla mimi sijauliza maswali. Maswali yapo, niulizeni haraka haraka. Niulizeni maswali. Hamna? Basi mimi nauliza swali hapa. Nitajie kazi moja ya gazeti. Nyosha kidole. Nitajie kazi moja ya gazeti.
Kusoma.
Kusoma. Haya. Vizuri. Nyingine?
Kutupa taarifa.
Amesema kwa nini? Kutupa taarifa. Kuna mtu anajibu lingine?
Kusoma gazeti.
Kusoma gazeti sawa. Lingine?
Kutupa habari ya nchi yetu.
Kutupa habari za nchi yetu na vizuri. Nyingine?
Na kutupa elimu bora.
Na kutupa elimu bora. Na ndio maana nikasema hivi, hiyo elimu bora utaipata katika nini? Hili jarida lako la wewe mwanafunzi inaitwa Elimu Gazetini kila siku ya Jumanne. Lakini vile vile la gazeti lote hili nalo ni elimu tupu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni gazeti lote hili nalo ni elimu tupu. Kwa hiyo kila siku ya Jumanne utakuwa una uhakika kupata elimu mbalimbali ya darasani na nje ya darasani. Kama hamna maswali wanafunzi, naomba nimkaribishe mwenzangu yote ambaye atakuwa ananiongeza kabla tujaenda darasa la pili kule.
Asante sana Bwana Moyo. Kwa hiyo watoto wazuri, gazeti hili mnalochukua leo tumetafuta, tumewaleteeni. Sisi tumetafuta kwa gharama zetu, tumewaleteeni. Tutaendelea kutafuta watu wa kutusaidia, tuendelee kuwaletea watoto wa JICA ili muwe na elimu kubwa, msome, mfaulu, muwe watoto bora kabisa. Na hata mkilikosa siku za Jumanne, mwambie baba, nunua gazeti la Mwananchi nipate kupata huko habari zangu. Unachukua kile kijarida unaenda unakisoma, unajibu maswali, walimu wako watakusahihisha vizuri kabisa. Sawa watoto wazuri? Ujitahidi ufanye kazi, hata kuandika hadithi, uandike hadithi nzuri, tutazipokea, tutaziweka kwenye gazeti. Mtu akiwa mbali kule Bukoba anasoma Mwananchi, imeandikwa na mwanafunzi fulani kutoka JICA Tabata, atafurahi sana. Sawa eh? Kwa hiyo msipokee tu, msome, muandike, mshiriki vitu vizuri tu. Asanteni sana.
Programu hii ya gazeti la Mwananchi kutoa elimu kwa wanafunzi kupitia gazeti lao hili itasaidia sana wanafunzi wa shule yangu kupata elimu kupitia hili gazeti. Sisi kama shule ya msingi Tabata tunafurahia sana hii programu hii na kutoa ushirikiano wa dhati katika programu hii kwa sababu tumeona tunapata msaada wa wadau wengine ambao si walimu katika kuelimisha wanafunzi. Na tumejaribu kupitia pia huo ukurasa wa 21 na 23 ambao utakuwa unatoa makala hiyo ya elimu kila Jumanne. Tumeona maudhui mengi ambayo tunayafundisha darasani ambayo gazeti la Mwananchi wamekaa kuyatoa kupitia gazeti hili. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa gazeti la Mwananchi kwa kuja kuanzisha programu hii katika shule za msingi.
Subscribe MCL Digital.